Naam, mtazamaji wa PeNA TV, tupo katika jengo la Taasisi ya Utafiti wa Maliasili za Bahari hapa Maruhubi, Unguja. Tunataka kujua kuelekea uchumi huu wa buluu ambao unatajwa, ni mazao gani ya baharini ambayo yanatakiwa kulimwa. Tutazungumza na mkurugenzi wa taasisi hii Bwana Zakaria. Mimi ni Salim Mubarak Mungwana, tuungane.
Kwa majina naitwa Zakaria Ali Khamis, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili za Baharini Zanzibar, taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ya Zanzibar. Taasisi yetu inahusika na kufanya tafiti katika fisheries sector, yaani uvuvi, lakini pia maliasili za baharini zote ikiwemo vilimo vya baharini kama vile mwani, majongoo ya pwani, sea cucumber yani, na vitu vingine, hata vile vile kuangalia rasilimali zetu za bahari kwenye ecosystems, yani anuai, afya zake kama vile majani ya baharini, matumbawe. Yote hayo sisi tunahusika kufanya utafiti wake, na tafiti hizo baadaye ni kuzipeleka serikalini kwa ajili ya kuitaarifu serikali kuweza kupanga mipango mizuri ya kimaendeleo ya nchi. Kwa hiyo ni kutengeneza sera bora, umeona, ambazo zitanufaisha na nchi kupitia zaidi aspect mpya ya uchumi wa bluu ambayo ndio ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa leo tuzungumzie kuhusu kilimo cha mwani ambacho tunakifanyia utafiti. Utafiti wake tumeanza zamani sana katika taasisi yetu ili kuona jinsi gani kilimo hichi kitaweza kuwanufaisha na nchi yetu. Tathmini iliyopo ya kilimo cha mwani ni kwamba baada ya kuingia hili janga la maradhi ya uviko 19, uzalishaji wa mwani kidogo umekuwa shida na bei yake duniani imeyumba. Lakini hata hivyo mkulima wa mwani wa kawaida ambao asilimia kubwa ya wakulima hao ni wanawake, watu wazima walioko vijijini, walikuwa hawafaidiki sana, au tuseme hata mpaka leo bado hawajakuwa wanufaika wazuri wa kilimo cha mwani. Tunajitahidi kulima mwani na tunasafirisha nje ya nchi mwani, lakini bado faida yake hasa kwa wananchi haijaweza kuonekana ya kutosha. Na ndio maana serikali hii ya awamu ya 8 inapambana kwa jitihada zote kuona kwamba ukulima huu wa mwani unamkomboa si tu mwanamke ambaye anajishughulisha na kilimo cha mwani, lakini kuikomboa taifa la Zanzibar kama ilivyo hasa azma ya serikali yetu. Ukulima wa mwani umeanza zamani kwa nchi yetu na umekuwa ukiendelea katika hali ambayo ni duni sana. Kama tujuavyo, aina mbili kuu za mbegu ya mwani ambazo zinapandwa katika nchi yetu muna ni spinosum na pamoja na kotoni. Lakini hata hivyo kotoni imekuwa ni ambao ndio mwani wenye bei nzuri kidogo, imekuwa ni challenge na imekuwa ni ngumu kupandika kwake kwa sababu ya mazingira yake, na ndio maana ukulima mkubwa ambao tunaofanya ni kulima kilimo cha mwani wa aina ya spinosum ambao wenyewe hauna bei nzuri, si tu soko la dunia, lakini hata ndani ya soko letu la hapa ndani. Makampuni yetu ambayo yananunua mwani hapa ndani bei zao sio nzuri, na hii ni kutokana na bei katika soko la dunia. Lakini pia ni mwani ambao una ushindani mkubwa katika dunia, kwa sababu kuna wenzetu wengine ambao pia wanazalisha mwani huu kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo ni mwani ambao tunaulima, lakini bado una changamoto zake. Miongoni mwa changamoto ambazo mwani huu au mwani, sekta nzima ya mwani kwa Zanzibar inapata, kwanza nitatangulia kusema pale mwanzo ni maradhi ya uviko 19 ambayo yalisababisha soko la dunia kuyumba sana la mwani, na hivyo hata bei yake mwani kuteremka. Kwa mfano, awali ilikuwa inaweza kuuzwa mwani wa spinosum kwa shilingi 700, lakini ilishuka mpaka shilingi 500, umeona. Sasa hivi sokoni ni kama bei shilingi 600 kwa kilo, umeona. Kwa hiyo uyumbaji huu wa soko la dunia na uliosababishwa na uviko umeathiri kilimo cha mwani cha Zanzibar kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanunuaji ambao ni makampuni yanakuja kununua kwa kweli wana changamoto hiyo ya kupata soko ambalo linakuwa ni nzuri kwenye kuuza huo mwani katika kipindi hichi. Lakini kama tujuavyo pia dunia inakumbwa na matatizo ya mabadiliko ya hali ya nchi, ya hali ya hewa, climate change. Hili ni tatizo kubwa ambalo linakumba kila sekta, lakini pia limekumba zaidi hii sekta ya mwani, kwa sababu sekta ya mwani, mwani wetu sisi tunaulima katika maeneo Ya juu zaidi katika maeneo ya maji madogo, hasa maji madogo ya katika maeneo ya mwambao yetu. Umeona climate change imesababisha joto la dunia kuongezeka na haya maji pia kupata moto. Hasa yale maji temperature yake kuongezeka kunasababisha mwani kutokua vizuri. Umeona mwani mwingi unapata maradhi, kuna maradhi ya ice ice tunaita, ambayo yanasababisha mwani kufa na unakuwa hauna ubora, umeona. Lakini vile vile kuongezeka huku kwa joto katika maeneo yetu ya nchi, umeona, kwa maji yale kuongezeka joto kunasababisha, umeona, mwani wetu pia ambao tunaulima, umeona, kudumaa, kuto kuweza kukua katika hali ambayo inakuwa ni nzuri, umeona. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo pia vile vile ipo ya issue au sababu ya climate change. Sababu hii ya climate change kwa mfano duniani imesababisha mvua kuwa zinakuwa kali, japokuwa zimepungua kuja kwake, lakini ni kali sana. Sasa mvua kuwa kali, maji yale ya mvua yanapoingia katika maeneo ya baharini yanasababisha ule uchumvi chumvi wa maji ya bahari nao kupotea. Na mwani, moja katika adui wa mwani ni maji ya baridi, ikiwa ni maji ya mvua vile vile. Ndio maana hata kwenye uanikaji wake unapaswa kuanikwa katika wakati ambao mvua hamna. Mvua ikinyesha, mwani ukiingia maji ya mvua, basi mwani moja kwa moja unaathirika. Pamoja na hilo pia, mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi yaliyotokea imesababisha pepo za baharini kuwa kali na kwa kuongeza mawimbi katika maeneo ya baharini. Hasa miongoni mwa changamoto ambayo wakulima wa mwani pia vile vile wanapata sana ni kwamba mawimbi makali ambayo yanakuja katika maeneo ya mwambao yanakata zile kamba zao, mwani unakuwa unaharibika na kuondoka. Kwa hiyo hizi zote ni miongoni mwa changamoto ambazo wanazipata, ukiachilia mbali ile ya kiuchumi katika kesi ya soko na bei, lakini pia kuna haya mambo ya mabadiliko hali ya nchi ambayo yanasababisha mwani kupata athari za maradhi, lakini vile vile kukatika kwa mwani kutokuweza kukua vizuri kwa sababu ya mawimbi, umeona, na matatizo kama hayo. Hizi ni miongoni mwa athari ambazo au changamoto ambazo sekta hii ya mwani inaikumba, na kwa hiyo inachangia katika ile kutathmini sekta nzima, kwa sababu tunapoitathmini sekta ya mwani, yani tunaangalia pros and cons, yani mazuri na mabaya ambayo yamo ndani yake, ili kupata hasa mwelekeo mzima hasa wa sekta yenyewe ulivyo. Kwa ni sekta muhimu kwa wananchi wetu, imeajiri watu wengi, asilimia zaidi ya 80 ya wakulima wa mwani ni wanawake, ambao miongoni mwao ni wanategemewa na familia, si chini ya familia moja pengine na watu watatu wanne ambao wanamtegemea mama huyu ambaye analima mwani. Mwani umekuwa mkombozi kwa akina mama kuweza kusomesha watoto wao maskuli, kuweza kulipia baadhi ya mambo ambayo wanafanya na vitu kama hivyo. Lakini hata hivyo, of course, sekta ina changamoto nyingi, zikiwemo hiyo bei ambayo kwa kweli ni tatizo, ikiwemo hali ya hewa, umeona, mabadiliko yake, umeona. Na kwa maana hiyo serikali pamoja na wadau wengine tumekuwa tukijitahidi kufanya tafiti pamoja na kutafuta njia mbadala za kuweza kuwasaidia wakulima wa mwani, kama ambavyo tunamsikia mara kwa mara Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anavyozungumzia sekta ya mwani na hamu yake ya kumkomboa mwananchi ambaye ni mkulima wa mwani pale alipo na kumpandisha sehemu nyingine zaidi. Kwa sababu moja ya changamoto ndio ilikuwa tunaiona ni kwamba tunauza mwani raw, yani tunauza mwani ukiwa katika hali ya uhalisia kama raw material, lakini ule uwezo wa kuprocess mwani ukaweza kutoa products nyingine umekuwa ni mdogo, na ndio maana serikali ya awamu ya 8 ikaona kuna haja sasa kuivalia njuga sekta ya mwani kwenye kuangalia uwezekano wa kufanya value addition, kuongeza thamani ya yale matokeo ambao au zile product ambazo mwani unaweza kupatikana. Tumeona kwa muda mrefu kidogo tulikuwa tunatengeneza kwa mfano sabuni za mwani, mafuta ya mwani, lotion za mwani, lakini hatutaki kuishia hapo tu. Unga wa mwani kwa mfano pia umezungumza sana Mheshimiwa Rais katika baadhi ya speech zake anazozungumza. Kama we know, kilo moja ya mwani ambayo inauzwa kwa shilingi 600, hiyo hiyo tukipata kilo 3 tukifanya unga basi tunauza kwa shilingi 10,000. Kwa thamani inakuwa inaongezeka zaidi. Lakini tatu tuende mbali zaidi ya hapo, kwa sababu ndani ya mwani hatupati unga peke yake. Kuna alga kwa mfano ni resource muhimu ambayo duniani inatakiwa katika mambo ya viwanda vya madawa na maeneo kama hayo, au kwa mfano viwanda vya kutengenezea vitu vya urembo katika dunia, beauty hizo. Umeona? Kwa hiyo tukiweza kufikia hatua ya kuweza kuzalisha sasa zile product ambazo zinaweza kuenda kuingia kwenye maeneo kama hayo ya viwanda vya Vya madawa au kwa mfano kama hizo products za urembo, maana itakuwa tumeongeza thamani ya mwani kutoka pale ilipokuwa mwanzo kwenda mbali zaidi, na kwa hiyo hata mkulima naye atapata bei yake kupanda zaidi. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo serikali hasa inaangalia, na ndio maana kwa mfano serikali imekuwa ikiweka kipaumbele katika ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani cha Manangwe Pemba, umeona, ambacho kitakomboa vile vile, kwa sababu itakuwa tuna sehemu maalum ambayo mkulima mwani atakwenda kuuza mwani wake, kwa hata bei yake inaweza ikaongezeka. Lakini kubwa ni kufocus kuangalia jinsi gani tutaweza kusababisha kuongeza thamani ya zile products za mwani, ile value addition, ili manake mkulima wa mwani asiishie tu kuuza mwani. Kama inawezekana kabisa kumwezesha mkulima huyu huyu aweze kukamua ile alga au karagina ambayo inakuwa imo ndani ya mwani na aweze kuuza, badala ya kuuza mwani auze kitu chengine ambacho kina thamani zaidi. Sasa kwa mfano napozungumzia konyo la karafuu na mafuta ya makonyo, unaona, kuliuza konyo lenyewe lilivyo la karafuu ni tofauti na kuuza mafuta ya konyo, na unaweza kukamua ukapata mafuta yake. Kwa hiyo ni ku add value katika zile product ambazo tunatazo, ili mkulima huyu kumtoa katika level ambayo ipo sasa hivi ende katika level kubwa zaidi. Na hii hasa ndio azma na lengo la Mheshimiwa Rais na serikali yake na kupitia wizara yetu ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kuweza kukomboa kilimo cha mwani na kuifanya kuwa sekta bora duniani katika Zanzibar hii yani. Katika hilo, katika kuweza kufanikisha hayo, ndio maana katika pesa ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa akizungumza, hii pesa tulioipata ya Uviko 19, kuna fungu limetengwa hasa kuwasaidia wakulima wa mwani, yani kuweza kuwapatia pembejeo umeona za kilimo, na ili kuweza kuwatengeneza katika vikundi waweze kufanya hiyo value addition, kuprocess mwani wao na kutoa baadhi ya products nyingine ili kuongeza thamani ya kile kipato ambacho anakipata. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, of course ni kweli thamani yake ukiuza mwani raw na kwa ina bei ndogo sana, shilingi 600 kwa kilo ni bei ndogo kabisa, yani ukilinganisha na ile labor force ambayo labor ambayo ile kiwango cha nguvu anazotumia mtu kwenye ukulima wa mwani ni kikubwa, na ukilinganisha na ile anachokipata sasa hivi. Na katika kuendeleza hilo zao la mwani na kuleta tija kabisa, kupambana na changamoto tulizozungumza awali za climate change na vitu vingine, taasisi yetu sisi ya utafiti tumekuwa tukifanya tafiti katika mwani kwa muda mrefu kidogo, almost kama mwaka mmoja nyuma tumekuwa tukifanya attempt ya trials tofauti kuona ni jinsi gani tutaweza kuongeza na kwanza uzalishaji ili tuongeze production, lakini then kuweza kuona hapo mbele sasa baadaye jinsi ya kuweza kuongeza thamani. Kwa katika uzalishaji kwa mfano tumekuwa tukiangalia uwezekano wa kulima mwani katika maji ya kina kirefu kidogo, yani maji ya mengi, yani tuondoke kule katika maji madogo ambayo maji yake ni ya moto kutokana na climate change aspect, tuende katika maji ambayo tunajua kidogo yataweza kuruhusu mwani kuota vizuri zaidi. Tumefanya trials za hizo katika maeneo ya Muungoni Zanzibar, Unguja. Tukajaribu kufanya kulima mwani katika kina kirefu cha maji ambayo yanafika mpaka mita 3, umeona, tuko kuanzia trial na matokeo ni mazuri. Matokeo ni mazuri kwa mwani huo, umeona. Yani tuliweza kuzalisha mwani ambao kwa kweli hatukuweza, hata sisi hatukuamini kama ingewezekana katika kiwango hicho yani. So tunafanya tafiti tofauti ili kuweza kuongeza uzalishaji yani. So kwa mfano baada ya trial hiyo ya kwanza tukasema tufanye trial nyingine ya pili kwa tuone uzalishaji wa mwani utakwendaje katika kina kirefu cha maji. Umeona, kukatokea changamoto baadhi, kwa mfano zile materials ambazo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kutengenezea hiyo method au hiyo ile innovation yetu kidogo ikapata changamoto za mawimbi na kadhalika. Kwa tunajaribu kuangalia uwezekano kufanya trials nyingine ambazo tutatoa material ambayo itakuwa ni resilient kuweza kukaa katika bahari despite ya mawimbi yanapokuja, ikaweza kusurvive na kuweza kufanya mwani uweze kuota. Lakini for sure ni kwamba tumegundua kwamba katika maji ya kina kirefu mwani wetu wa spinosum lakini pia katuni unaota vizuri. Hatukuishia hapo, tukaona kama kuna uwezekano wa kutry mwani mwingine. Kuna mwani tunaita Gracilaria ambao nao ni mwani ambao Zanzibar unapatikana, umeona, kuona jinsi gani huu pia tunaweza kulima ambao una uwezo pia kutoa baadhi ya product nyingine ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuuza katika soko la kimataifa. Mwani huu tumefanyia trial nao pia unaonekana unaota vizuri, umeona, pamoja na mwani mingine miwili ambayo nimetaja mwanzo tuliozoea, umeona, lakini bado kuna changamoto ya nani mnunuzi wa Gracilaria mpaka sasa ni kidogo ni shida. Hata hivyo, umeona, jitihada nyingine zinafanywa kuweza kutafuta njia nyingine mbadala ambazo zitawezesha actually uzalishaji wa mwani kuwa mkubwa zaidi. Kwa mfano kuna changamoto ambayo tunayo katika mbegu ya mwani tunayotumia sasa hivi ya kuzalishia mwani, ni mbegu ambayo imeshachoka yani. Kwa Kwa sababu wakulima mara nyingi wanapolima mwani wao, kinachobakia ndio wanakuwa wanakiweka kwa ajili ya mbegu, kama vile ukilima muhogo kwa mfano au mpunga, kwamba unakula kidogo na ubakia unatia katika kipolo kwamba nitakuja kulima wakati mwingine. Sasa ile mbegu inafika wakati inakosa nguvu, na kuwa yale vile vile zile products ambazo zinaweza zikatoa au tuseme zile content ambazo zinakuwa zimo ndani ya ule mwani zinaanza kupungua. Kwa mfano, imegundulika kwamba sasa hivi viscosity ambayo inapatikana kwenye mwani tunaolima Zanzibar imepungua kidogo, yani ambayo inashusha pia na thamani ya mwani wenyewe. Kwa hiyo katika hiyo serikali inafanya jitihada vile vile kupitia katika ufadhili wa mradi ambao tunaita IFAD, kuona uwezekano wa kufanya attempt ya kuzalisha, kwa kuimprove mbegu ambayo tunao ya mwani. Kwa hiyo tunategemea kufanya utafiti wa kufanya tissue culturing ya mwani, yani mwani mbegu tulionayo kuipa ubora katika maabara, halafu kwenda kuitoa katika jamii kule iweze kuitumia ili make kusaidia ile mbegu kuwa nzuri. Maanake unajua tukiona inaanza kupungua content, maana inabidi unaingia maabara kidogo kuifanyia usarifu hapa na pale, kutumia technologies na techniques tofauti ili kuongeza ubora wake usishuke. Maanake tunategemea soon, pengine baada ya siku chache zijazo tutaanza utafiti wake wa kuweza kuona jinsi gani tunaweza kufanya culturing ya tissue ya mwani, tissue culturing, ili kuwezesha kutoa mbegu ambayo itakuwa ni bora, hii hii ya spinosum na cottonii iingie kule mtaa kwa wananchi, ilimwe, iwe na ubora mzuri, ubora wake usishuke. Kwa hiyo ni miongoni mwa jitihada ambazo serikali imekuwa ikizifanya, tafiti ambazo tunakuwa tunazifanya ili kuondokana na hizi changamoto. Na si serikali peke yake, serikali imekuwa ikifungua mianya kwa baadhi ya stakeholders wengine, yani wengine ambao wana interest katika mwani kushiriki katika kuendeleza ukulima wa mwani. Kwa mfano kuna wenzetu wa Milele Foundation, wao walikuja na program ya kufundisha kina mama kuogelea katika maji mengi, kwa sababu kama tunakwenda kulima mwani kwenye maji mengi, bila shaka maana mtu awe na uwezo na kumudu kuweza kuogelea katika maji mengi. Kwa hiyo of course Milele Foundation wakafanya baadhi ya trials katika baadhi ya maeneo kufundisha wakulima wa mwani jinsi ya kuogelea katika maji ya kina kirefu, na tukijua kwamba wengi hawa wakulima ni kina mama ambao kawaida katika jamii zetu za Zanzibar hizi kidogo kina mama katika mambo ya kuogelea anakuwa wako nyuma. Lakini serikali kupitia katika fedha ya Uviko mbona inategemea kuwapa kina mama hawa wakulima wa mwani vifaa ikiwemo maboti na sio vihori vya mwani, kwa sababu kama tunampeleka kwenda kulima katika maji mengi anahitaji kufikisha maji mengi. Sasa atajua kuogelea sawa, lakini kama hana cha kumpeleka inakuwa ni shida. Kwa hiyo tumekuja na hiyo program na kama serikali kuweza kuwapatia maboti ambayo atakuwa pia vile yana mashine, sio boti ya kwenda kwa ujiti mpaka kufika katika maji ambayo yanaweza kalima mwani wake. Lakini hiyo itasaidia pia hata ile uchukuaji wa mwani kutoka katika maji ya kina kirefu. Ukiwa na boti nzuri kubwa ambayo ina mashine, maana unapunguza hata nguvu za kutumia katika kubeba na kupeleka mwani wako katika sehemu ya kupakulia mwani. Kwa hiyo jitihada ni nyingi ambazo tunazifanya kukomboa sekta hii ya mwani ili sekta hii iwe mkombozi kwa mwanamke wa kijijini wa Zanzibar, lakini pia iwe mkombozi kwa sekta nzima ya uchumi wa Zanzibar, kwa sababu ni sekta ambayo imeajiri watu wengi, na of course mwani katika mazao ambayo tunatoa exportation na tunaosafirisha nje ya nchi, mwani inaongoza. Yani karafuu inakuja baada ya mwani. Tani nyingi za mwani zitakwenda nje ya nchi kuliko karafuu. Kwa hiyo utakuta ni sekta moja muhimu sana kwa nchi yetu ambayo of course kwa jinsi ambavyo tunaiendea sasa kitafiti, lakini pia vile vile katika kuifanyia kazi kama serikali, basi ni sekta ambayo tunategemea baada ya muda mfupi sana, yani kupitia chini ya serikali hii ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, basi sekta hii ya mwani itakuwa ni sekta ambayo kila mwananchi anahitaji kuikimbilia kwenda kuifanyia kazi, kwa sababu kutoka kule ambako imekuwa ikionekana haina maana sana mpaka kufikia hatua ambayo kwa kweli itakuwa ni mkombozi mkubwa. Imekuwa ni tabia katika jamii zetu, sekta ikiwa haina tija kubwa anaachiwa mwanamke, mwanamume hashiriki sana. Mbona ndio tunavyoonekana katika sekta ya mwani, lakini tunategemea baada ya ukombozi huu unaofuata hapa mbele mfupi, yani basi nadhani itakuwa ni kibiru kidogo baina ya wanawake na wanaume kuingia katika sekta ya mwani. Umeona? Kwa hiyo ni kuna mengi ambayo tunakuwa tunafanya kujaribu kuboresha hii sekta iwe nzuri zaidi, kuboresha kama nilivyozungumza mwanzo, kuboresha mbegu yenyewe, kutafuta mbegu nyingine, kutafuta mwani wa aina nyingine, umeona? Lakini pia unaona kuweza kuwapa capacity hawa wakulima wa mwani, umeona, ili waweze kuprocess mwani wao, tusiishie kuuza tu raw, yani kwamba makampuni yamekuja tunatia kwenye viroba wanafunga funga wanaondoka nayo.
Hapana, tufike wakati tuwe na japo kama itakuwa ni small scale industries ndogo ndogo tu ambazo wataweza kukamua na kuweza kuprocess baadhi ya product kuweza kutoa hizo ambazo zinahitajika kama viwanda vya dawa, cosmetics na vitu vingine, itakuwa tumesha add value katika zao la mwani. Kwa maana hiyo mwani utapanda bei yake yani. Lakini again kiwanda cha Manangwe kinachotengenezwa na serikali kikamilika, nacho pia kitaweza ku absorb kuchukua mwani mwingi wa wananchi. Kwa hiyo itaongeza competition vile vile, na bei tunategemea pia itaongezeka zaidi. Na lengo na madhumuni hasa ni kufanya kilimo hichi kiwe mkombozi kwa Mzanzibari, mkombozi kwa mwanamke wa kijijini, kiwe mkombozi kwa jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu ni miongoni mwa sekta za uchumi wa bluu ambazo kwa kweli ni muhimu sana. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba katika sekta ya mwani of course tunajua ni sekta ambayo kidogo imepata shida kidogo sana. Maradhi ya mwani yameathiri, lakini pia kuna sectors nyingine au investments huwa zinakuja. Kwa mfano najua kidogo kulikuwa na migongano ya hapa na pale baina ya watu wa mwani na watu wa utalii kwa mfano wakati mwingine. Umeona? Sasa serikali inakuja katika approach njema kabisa kuipanga bahari yake kupitia what tunaita marine spatial planning, umeona, ili kusaidia sasa basi kuweka mipango mizuri ya baharini, umeona, ili kuweza kuweka watu wa mwani wasiweze conflict na watu wengine wa sekta nyingine, walau manake kuosha mivutano migongano ambayo inakuwa baina ya wananchi ambao wanafanya kilimo cha mwani na vitu vingine. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba of course wananchi tuwe tayari pamoja na serikali yetu, kwa sababu serikali of course imechukua hii agenda ya uchumi wa bluu, lengo ni kukomboa Mzanzibari na taifa kwa ujumla yani, umeona? Na of course ni agenda ambayo yani tumepatia sana kwa lugha nyepesi, kwa sababu sehemu yetu ya bahari ni kubwa kuliko hata sehemu yetu ya ardhi, na katika bahari kuna rasilimali nyingi ambazo tunaamini baadhi yao bado hatujaweza kuziexpose, hatujaweza kuzijua yani. Pengine kuna mengi zaidi, kwa sababu pengine mtu anaweza kashangaa akiambiwa chini ya ardhi ya baharini kunaweza kupatikana almasi, anaweza kusema inakuwaje almasi kazoea kuiona tu juu yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vipo, ni kama vile mafuta kwa mfano ambayo unaweza kuyachimba juu, lakini pia katika ardhi ya baharini chini unaweza pia ukachimba mafuta vile vile. Kwa hiyo tuone kwamba ni sekta nzuri, wanajamii tushiriki pamoja sasa, tuwe kitu kimoja na serikali yetu, kwa sababu ili hii agenda iende vizuri mbele, ili tufanikiwe, lazima kila mmoja awe sehemu ya agenda hii. Yani whether kama atakuwa ni mtoto mdogo, ni mtu mzima, mwanamke, mwanamume, sote tuimbe nyimbo ya aina moja. Tuondokane na ile mitazamo kwamba hili ni la serikali. Kwa hiyo kaja nalo Dr. Hussein Ali Mwinyi lake na serikali yake, kwa hiyo wao ndio wafanya tuletee sisi. Hapana. Unaona, kila mmoja awe ni sehemu ya hii, ni part and parcel ya kuona kwamba uchumi huu sasa unakwenda. Umeona, sote tuimbe nyimbo ya aina moja ili tufikie malengo mazuri katika hili. Otherwise tukiwa tunaimba nyimbo tofauti tukasubiri serikali peke yake ndio ifanye, hilo jambo halitowezekana. Umeona, kwa sababu bila kuinvolve na kuengage wananchi na other stakeholders katika hili, maana serikali peke yake itakuwa ni ngumu kufikia malengo yetu. Ili tufikie malengo kwa haraka, umeona, na kwa ufanisi mzuri, basi kila mmoja katika wananchi wetu wa Zanzibar, hata nje ya Zanzibar of course, lazima tuibebe hii dhana katika vifua vyetu, tuihubiri hii dhana. Natamani kuona hata mashehe wanahubiri dhana hii misikitini, umeona, kwa sababu ni dhana ya taifa sasa yani. Kwa tuibebe kitaifa zaidi. Skuli pia vile vile watu wafundishwe hata katika nursery level yani. Si vibaya kabisa kumfundisha mtoto, umeona, au katika hizi curriculum zetu za primary level kabisa tukaingiza baadhi ya masomo ya mwani, ya kulima jongoo, isiyo kwa sababu hapo nyuma ilikuwa kutokea tukawa tumeingiziwa somo la mali na watu wakawa wanafundishwa jinsi ya kupika, jinsi ya huko kabla kulikuwa na mambo ya handwork, unafundishwa kutengeneza fagio, kutengeneza upawa. Sasa why not kuchukua hii nadharia sasa ya uchumi wa blue tukaingiza kwenye curriculum, kila mmoja akawa ndo anaiimba hii, na kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe top kaanza kuimba nyimbo hiyo, then iteremke chini mpaka kwa mtu wa chini kabisa aimbe nyimbo hiyo, tuone kwamba sisi ni sehemu ya uchumi wa blue. Na uchumi wa blue wa Zanzibar of course umejijenga zaidi katika maeneo matano, lakini katika haya napenda ni emphasize moja kubwa, jambo la conservation ya marine resources. Ijapokuwa tunataka kuitumia bahari kulima mwani, kulima jongoo, kufanya shughuli nyingine, unaona, lakini tujitahidi sasa kama wananchi kuihifadhi bahari yetu, kwa sababu tukiihifadhi itatuhifadhi, tukiiharibu itatuharibu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tuwe makini, umeona, tushirikiane na serikali yetu, Tujitahidi umeona, kuimba nyimbo hii ambayo kiongozi wetu kaanza kuizungumza. Ni ajenda muhimu, ndio mkombozi kwa nchi za visiwa of course, na Zanzibar ni sehemu ya hao, umeona. Lakini pia kwa wakulima ya mwani, wito wangu ni kwamba msivunjike moyo, umeona, kwa sababu ni kweli challenges zipo, lakini serikali inapambana kutatua challenges hizo, na very soon, katika muda mfupi sana, sekta hiyo itakuwa ni sekta kukimbilia na sio sekta ya kuikimbia. Baada ya hayo machache, napenda kuwasilisha. Nashukuru.
Ama kwa hakika umefahamu mengi sana kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi hii ya mali asili ama taasisi ya utafiti wa uvuvi na maliasili za baharini hapa Zanzibar, Dr. Zakaria amezungumzia mengi sana, na kati ya yale ambayo ameyazungumza ni kuelekea utafiti ambao unakwenda kufanyika. Je, mwani wa aina gani ambao utakuwa ni mzuri kwa hapa Zanzibar ili kufikia malengo ya uchumi wa buluu? Lakini pia ameelezea kwamba mazingira ama tunasema mabadiliko tabia nchi pia yamepelekea athari kubwa, lakini pia joto limesababisha mwani mwingi kuharibika, lakini tu si kuharibika, bali hata tunasema ule uuzwaji wa moja kwa moja ni kama vile kuna mkwamo na bei halisi bado haijajulikana. Lakini kama serikali wao wanaangalia vipi swala hili la ukulima wa mwani, na wameeleza wanakwenda kugawa vifaa kwa wakulima wa mwani ikiwemo boti, lakini pia vifaa vya uvuvi, elimu kwa wakulima wa mwani. Na tukifikia hapo sasa ndipo tunakwenda moja kwa moja kuingia haswa kwenye kitega uchumi hiki cha ukulima wa mwani. Bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa Dr. Zakaria, na kupitia PeNA TV hatuna la ziada kutoka hapa Maruhubi, jengo la taasisi ya utafiti wa uvuvi na maliasili za baharini. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana, hii ni PeNA TV.